Sisi sote tunamfuata Rais Uhuru Kenyatta, vile atatuelekeza, hiyo ndio njia tutaenda.
Ah, karibu sana bwana.
Haki ya Mungu utashuka.
Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremsha bei ya mafuta.
Mafuta ya wengine.
Hivyo hivyo sahi watu wa Mount Kenya munasikia, tumesikia 25 years.
Shindwe na shetani mshenzi.
Lazima niwaambie ukweli, lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya.
Nyinyi miaka 2 mmeweza kucomplain.
Mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Hii maneno ya rais kumtembelea Rais Uhuru Kenyatta, sisi tunaiona ni mambo mazuri sana, kwa sababu hii nchi ni ya sisi, ni ya watu wote, na kama rais wa Jamhuri ya Kenya tumemwona akienda pale ndio waanze kutengeneza hii nchi na ikuwe mzuri. Hii jambo si jambo geni kwetu. Tumeona rais huyu, the former president Uhuru Kenyatta alikuwa anamtembelea hata Rais Moi kupata mashauri. So tunaona ni jambo jema. Tunaona hii nchi yetu sasa inaenda kwa mwendo mzuri. Hata tunakubaliana na mheshimiwa hata aliyekuwa makamu wa rais Riggy G alikubaliana na akasema the undisputed king wa Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta. So sisi tunakubaliana na tunasema karibu sana rais, tutengeneze nchi na sio tu Mount Kenya, ni nchi yote mzima. Hapa tunampongeza rais wetu William Ruto kwa yale yote ameweka chini na akasema nchi ni kubwa kuliko mtu binafsi. So sisi wote tunasema yale mambo iko pale mbele, sasa watatue wote, wakuje pamoja wote na ili tusongeshe nchi yetu pamoja.
The Uhuru Kenyatta is the undisputed Mount Kenya kingpin, and we shall seek his directions and we shall follow it.
Majina yangu naitwa Sara Warukemi ama Mama Lecho Ruto, na mimi nimefurahi sana kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta na President William Samoei Ruto kushikana pamoja na kuongea, tuwe nchi moja na tuwe tunapeleka maendeleo yote katika Kenya. Nataka kusema hivi, Wakikuyu mumeona siasa asinanga kwa roho. Kwa hivyo tupendane sisi sote, tushikilie serikali na tuunge serikali ya William Samoei Ruto mkono.
Anza hii vita yote tumekuwa tukiona sasa itafika mwisho. Mimi nashukuru the President William Samoei Ruto kwa kuenda kutafuta ushauri kwa the former President Uhuru Muigai Kenyatta, sababu wakikaa chini wataongea kuhusu maendeleo ya hii nchi yetu ya Kenya, sababu nchi ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Siku ya jana ilikuwa ni surprise kwetu na tumefurahia sana kwa sababu Rais William Ruto alienda kumtembelea the former President Uhuru Kenyatta. Ya kwanza ni ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye kingpin wa Mount Kenya na kila mtu anajua hivyo. Na kila mtu anajua ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya kazi. Ukiangalia katika serikali iliyopita kulikuwa na maendeleo mingi sana, na hizi barabara zetu za mlima kama Mau Mau Road zilikuwa zinaendelea. Na wakati tumeona Uhuru Kenyatta wamekutana na mheshimiwa rais, sisi watu wa hapa Nyeri, especially hapa Nyeri, tumefurahi sana. Na tunaambia Uhuru Kenyatta washikane na president wafanye kazi wakiwa pamoja, na kama kuna mawaziri wale walikuwa wanafanya kazi mzuri wakati wa Uhuru Kenyatta, pia hata wao tueletewe kwa serikali waweze kusaidia hii serikali ya William Samoei Ruto ili Kenya yetu iweze kwenda mbele. Na ili Kenya yetu ikienda mbele, sisi wote tutakuwa kitu moja na mambo ya ukabila itakuwa tayari imeisha. Sisi sote tunamfuata Rais Uhuru Kenyatta, vile atatuelekeza, hiyo ndio njia tutaenda. Kama akituambia sasa tuungane na serikali mpaka 2027 tufanye kazi pamoja, that's what we are going to do. Na kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta ni mtu wa kushikanisha watu na ni mtu wa vijana, anajuana na vijana, tunaona sasa vijana wengi sasa wataanza kufuata hiyo njia ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yenye atatuelekeza.
Sema kimeumana.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Kujeni pole pole.
Mr. William Samoei Ruto, tumeinua mkono.
Kuna mahali wanataka kubadilisha katiba fulani.
Hiyo niko tayari. Kwa sababu mimi sikuchaguliwa, hiyo watu hapana bosi yangu.
Waende miaka 7.
Uongozi imetutosha. Usituongoze, usituongeze uongozi. Hiyo deputy president, chukua pea tu mtu yoyote mwenye tunaweza impeach kila siku.
Wanaogopa Gen Z, wanaogopa miaka 5. Sasa wametengeneza vile ambavyo itaenda miaka 7, na wakiingia hiyo miaka 7 tena Hii nchi wataifanya kama Rwanda.
Mimi hawezi kunikalia na kunipangia kazi na kunikemea na kunikosea heshima.
Tushagundua deputy president anaipichiwa. Chukua pea le Nyangapuo.
Kuonesha ile message wajumbe wengine ya huko Bonde la Ufa wananitumia kuniita kumbafu.
Ile kazi ingine tulimaliza.
Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
The viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency.
Wewe kama umekula vizuri ni sawa. Wale bado kula waachie heshima yao.
Watakuja kutulia. So waambie wa relax kidogo.
Mheshimiwa Majority Leader amesema mimi ni nyoka na rais alikuwa hapo, alipoamuka hakusema chochote.
Na waje.
Hapana, wewe hata niongee, hata niongee. Hata wewe usinitishe.
Mtu kama anataka siasa aende atafute siasa, atafute sera.
Kuna watu watatolewa makao na njia ya kinyama na ya kikatili ambayo imekuwa ikifanyika hapo mbeleni.
Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila.
I called for the unity of this region and I'm happy that the ordinary people from this region are united to a man. True or false?
Unajua wache nipange hii kazi. Kazi hii walishindwa.
Ignore a few noises here and there.
Usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na munifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi?
Come and speak here.
Hiyo siasa imepitwa na wakati.
All politics is local. Listen to your people. Listen to the ground.
Kazi walishindwa, si ndio?
Songo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga
I wish I would have been able to continue to join, because if there's one thing I love doing is dancing, especially these days.
Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa tukafikiria Uhuru ndio shida yetu, na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza. Kukakaa baadaye tulikuwa tumeambiwa, tulikuwa tumeamini shida ya Uhuru Kenyatta ni kutuletea Raila Odinga, na kwa hivyo tukachukia Uhuru Kenyatta. Siku mkubwa wangu alishikana na Raila, nikajiuliza kama sisi tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kushikana na Raila na tukasema tunataka William Ruto, hatutaki Raila Odinga. President William Ruto ameshikana na Raila, iko haja gani ya kuchukia Uhuru Kenyatta tena? Sisi tukaona tulikosea Uhuru Kenyatta, na sisi kama Wakristo tukakiri makosa yetu na tukaomba msamaha, kwa sababu mtu mzima akikiri makosa yake na kuomba msamaha huwezi kumsukuma beyond there, because tulisema hapa tulikosea, na kwa sababu ni vile tulikuwa tumeona, tulikuwa tunafikiria Raila ndio adui wetu, na tukaona Uhuru atatuletea Raila. Sasa tukachukia Uhuru, tukasema sisi hatutaki Raila, tunataka Ruto. Saa ile President Ruto amesema Raila ako sawa na Uhuru alikuwa amesema ako sawa, tukaona tulichukia Uhuru bure, na ndio mimi mwenyewe nikasema kwa niaba ya jamii, kwa sababu ni sisi sote tulimpiga, sio mimi peke yangu, kila mtu. Tukasema kwa niaba ya jamii tumeomba msamaha na kusema kufanya makosa sio mbaya, mbaya ni kufanya nini?
Mpaka unga ikafika 230. Saa hizi wawache niweke mtaratara mzuri ndio tuzalishe chakula.